Karibu Tuzo Online.
Baada ya jana shirikisho la soka barani Afrika kupanga makundi kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mnyama Simba akipangwa kundi C ama kundi C lenye Raja Casablanca, Horoya pamoja na Vipers. Asubuhi ya leo tumeamkia Mo Arena Bunju hapa mazoezini kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji, lakini vile vile kuzungumza na benchi la ufundi, watuambie kitaalam wamepokeaje kundi hili, lakini kubwa kabisa watuambie wao wanalitazamaje kundi hili lenye Raja, Horoya pamoja na Vipers. Vijana wakiendelea na program ya mazoezi kama kawaida kujiandaa na mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini hapa hii leo maalum tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kundi C, mustakabali wa Simba safari hii itakuwaje? Tunavuka tena kwenda hatua inayofuata, tunakwenda tena robo finali ama itakuwaje? Pep Guardiola ndiye ambaye ana ufunguo wa kumpeleka mnyama robo finali, na kumbuka ni Mtanzania wa kwanza kuipeleka Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, na kama haitoshi ameingia hatua ya makundi akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja.
Kubwa sasa mimi kama na technical bench yangu na wachezaji wetu kwa ujumla wetu tujue jinsi gani sasa kujiandaa na hilo. Hilo ndilo kubwa.
Mtazamo wako sasa baada ya makundi kupangwa na ukajua tuko na Horoya, tuko na Vipers, tuko na Raja Casablanca, kiufundi mtazamo wako ulikaaje?
Niseme na nikiri kwamba tunakutana na timu ambazo nzuri, zina historia nzuri. Raja wana historia nzuri, Viper wana historia nzuri. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hizi ndizo timu ambazo ziliqualify kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kati hao ndio tutapangwa nao na tumeshapangwa nao. Cha msingi sasa hivi ni kuanza kazi ya kujua tutachezaje, tutafanya nini, tukicheza na nani tufanye nini, tukicheza na huyu tufanye nini, au tukiwa nao sisi tukicheza wewe tufanye nini, kutokana na uwezo wa timu ambazo tumepangwa nazo.